Na wala wanazuoni kusikika. Sasa nyie mkaenda tofauti na sisi.
Nani kakwambia mtume amefariki?
Kwa ile azana iliyoaziniwa ni ishara tosha kwamba mtume amefariki, na laiti kama angekuwa yupo hai tungeshaona.
Sasa kwa taarifa yako, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufariki na yupo.
Kilichonileta, nahitaji mfanye maziko ya mtume, na msipofanya maziko, basi sisi tutajua ni nini cha kuwafanya.
Sikiliza, mimi nimesha kuelewa tayari, ila ni kwamba Qur'ani haiwezi kuachwa kusomwa, hatutoacha kupiga adhana mpaka tutaingia kaburini. Na hapa sasa hivi inatakiwa uondoke, sije vijana wangu wakaja wakakuua.
Hiyo haiwezi kutokea tena, kwa sababu hiki ninachokwambia ni ukweli mtupu.
Qur'ani, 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 Qur'ani. Alishushiwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadi, alishushiwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadi.
Naomba unisikilize kijana.
Sisi hatuna baya na mtu wowote na wala hatuna baya, ila kikubwa unatakiwa ujue ya kwamba Mtume Muhammad ni muongo na hakutumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutangaza dini na wala hakuna Uislamu. Chukua na ukiyatekeleza hayo na imani.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Kijana, jaribu kunisikiliza na jaribu kufuata maneno yangu ili uepuke na matatizo yasiyokuwa ya lazima. Sawa?
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nadhani hauku. Hivyo basi ulichokitarajia kitakukuta.
Oh.
Kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadi alishushiwa kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadi. Oh, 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 oh. Alishushiwa kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadi alishushiwa kipenzi chetu, mtume wetu
Toa kichwa.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Muhammadi.
Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Qur'ani, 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 Qur'ani ilishushwa mwezi mwema, mwezi wa Ramadhani, ilikuja kwetu sisi wanadamu. Ni jukumu letu sisi kuitunza Qur'ani, ni matakwa yake Mola kwa wanadamu. Oh, oh,
Wa alaikum salam. Mbona hayai? Kuna nini huko?
oh.
Mwalimu, kuna jambo haliko sawa.
Alishushiwa kipenzi chetu, mtume
Jambo gani?
Ni juu ya yule anayeadhini.
wetu Muhammadi alishushiwa kipenzi chetu, mtume wetu
Sasa huyo aliyoadhini amefanya nini? Si uongee sasa.
Maadui zetu walitoa tamko kwamba mtu yoyote yule haruhusiwi kuadhini kwa nguvu, na yeye amefanya hivyo.
Muhammadi.
Kwa hiyo wamemteka mwalimu.
Sasa sawa. Kinachohitajika sasa hivi fuatilieni. Wamemweka wapi ili muende mkamchukue.
Mwalimu, sio kwamba sijafuatilia, nimefuatilia, ila
Sasa ila nini? Si useme.
mwalimu, wamemchinja.
Poleni sana. Basi sawa. Huu tayari ushakuwa ni msiba mwingine. Ila cha kufanya, naombeni mfuatilie maiti yake. Tuje tumzike kumsiri vizuri ndugu yetu. Sawa?
Sawa mwalimu, nimekuelewa.
Haya, fanyeni haraka basi.
Qur'ani ilishushwa mwezi mwema, mwezi wa Ramadhani, ilikuja kwetu sisi wanadamu. Ni jukumu letu sisi kuitunza Qur'ani, ni matakwa yake Mola kwa wanadamu. Oh, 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 oh.
Mwalimu, tumeshakatazwa kupiga adhana. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwa hali hii kwa sasa hivi inatakiwa tutulie kwanza, Kwa sababu tukiendelea kubishana nao kutakuwa na shida itajitokeza. Kwa hiyo tuwe na subira, tuvumilie.
Hapana, mimi nitaendelea kuadhini mpaka mwisho.
Sikiliza kijana wangu, kwa wakati huu tupo katika wakati mgumu sana, kwa kuwa mtume wetu Muhammad yupo kitandani anaumwa. Sasa tukisema tushindane nao hawa hatutowaweza. Subiri mtume wetu aamke kitandani na aweze kutoa kauli moja, na sisi tutaamua nini tunafanya, ila kwa wakati huu tutulie na kuomba.
Hapana mwalimu. Kwa hiyo kwa sababu mtume anaumwa na sisi tusiadhini, tusiswali, tusiendeleze Uislamu? Hapana mwalimu, mimi sikubaliani na hilo. Mimi nitaendelea kuadhini mpaka mwisho. Nitaendelea kusimama na kuadhini. Nitatangaza Uislamu, tutadumisha Uislamu mpaka mwisho. Nitaendelea kuitamka la ilaha illallah wa shahadu la ilaha illallah shahadu anna Muhammadar rasulullah. Nitaendelea kumcha Mwenyezi Mungu mpaka mwisho.
Sawa, inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia,
Inshallah.
lakini inatakiwa uwe na moyo mjasiri sana, kwa sababu huu si wakati wa mchezo. Kama umeshahadia na uko tayari kwa lolote, basi Mungu atakusaidia.
Sawa.
Ni jukumu letu sisi kuitunza QUR AAN, ni matakwa yake Mola kwa wanadamu.
Mimi nakuelewa.
Oh, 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 oh.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, mbona bado upo kimya mpaka sasa? Tunaenda kufanya nini?
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Mwalimu, Mtume mwenyewe alishasema endapo Muislamu atakapofariki afanyiwe mambo matatu kisha akapumzishwe. Sasa mbona bado upo kimya?
Nimekuelewa, lakini naona bado mapema sana. Kwani wanazuoni wanasemaje?
Wanazuoni hawana usemi wowote, wanasubiri tamko kutoka kwako. Na kuna taarifa, maadui wanazidi kumtukana. Fanya maamuzi mapema mwalimu.
Sikiliza, waambie wanazuoni wajipange, muda wowote nitaongea kitu.
Sawa mwalimu.